Sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Tukumbushane kidogo mahala tulipoishia, yani katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili tuliishia mahala ambapo Senge pamoja na mzee Nahati mara baada ya kufika maeneo ya sokoni ambapo walikusudia kufanya maonyesho yao ili kuwavuta watu na waweze kuwatangazia dawa zao ili wapate kuuza. Lakini siku hiyo ilikuwa mbaya kwao, kwani hakuna hata mtu mmoja aliyesimama kuwashangaa, kitu ambacho kilisababisha Senge kuibua wazo jipya la kumtafuta kijana na kumweka panga katika kichwa chake aonekane mfano wa mtu aliyekatwa na damu zinatiririka, hali ambayo iliyofanya watu wengi sana kusimama na kushangaa, na ndipo Senge akaitumia fursa ile kuweza kutangaza dawa. Baada ya kuuza dawa, wakafunga virago vyao na wakaanza kuondoka. Walipofika mahala kwenye uchochoro, Senge akamvua yule kijana lile panga. Ndipo mzee akashangaa, kumbe panga lilikuwa limewekwa kisanii tu na wala halikuingia kichwani. Mzee Nahati akacheka sana, huku akimwambia Senge, "Aisee, leo nami ningekuwa raia wa kawaida ungelinikamata ukweli kabisa, na dawa ningelinunua kwa jinsi ulivyocheza sanaa yako ya leo." Mara wakasikia sauti ya michakato ya hatua ile, wanageuka nyuma, kumbe palikuwa na kundi kubwa la watu likiwatizama na kugundua kuwa wao ni matapeli wala hawakuwa waganga kweli. Hapo Senge akajua kinachofuata ni kipigo kutoka kwa wananchi. Akamnong'oneza mzee sikioni akimwambia, "Tukimbie, tutauawa hapa." Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Tusonge mbele na sehemu ya tatu. Kumbuka ya kwamba uko nami, jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Nikuombe mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji, hakikisha una subscribe chini ya video hii katika maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama nyeusi ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, kadhalika na kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii. Tunasonga mbele na sehemu ya tatu. Walianza kukimbia. Walikimbia umbali mrefu mno, lakini mara tu baada ya kukimbia walipochoka wakageuka nyuma, lakini cha ajabu hawakuona mtu yoyote akiwakimbiza. Ilionyesha kuwa huenda wale wananchi walikata tamaa ya kuwafukuza au hawakuwafukuza kabisa. Hawakujua ilikuwaje, lakini wakaamua kusimama na kupumzika, huku wakijipa moyo kwa ushindi wa mbio ndefu na kuwatoroka wananchi. Baada ya kuhakikisha wamepumzika vya kutosha, ikabidi wamlipe yule kijana kiasi kidogo cha pesa, kisha wakachukua bajaji na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Walipofika nyumbani, ilikuwa ni fursa na ya kufurahia yale matunda ya siku hiyo, kwani wote kwa kuwa waliuza dawa zote kwa ujanja wa Senge. Lakini mzee Nahati alimwambia Senge, "Nimefanya kazi hii kwa muda mrefu sana, nimekutana na kila aina ya mitihani, lakini leo nilihisi kuwa nakufa kabisa." Basi walicheka na kufurahia safari yao ya kazi ya siku hiyo.
Siku zilisogea na Senge alishazoea kuwa mganga, ijapo hakuna hata mmoja aliyejua ya kuwa Senge alikuwa mganga wa kienyeji. Yaani si shangazi yake, mdogo wake, watoto wa shangazi yake, wala marafiki zake na Senge. Hakuna hata mmoja aliyejua kazi anayefanya Senge kwa sasa. Maana alikuwa akitoka nyumbani asubuhi na mapema kuelekea katika shughuli zake kama ilivyo desturi. Hawakujua kuwa Senge alikuwa akienda kwa mganga maarufu pale mtaani aliyekuwa akiitwa Mzee Nahati, na alijifunza mbinu mbalimbali za kiganga, lakini si kiuhalisia. Siku moja Senge alikuwa na furaha sana na mbinu nyingi za kazi. Siku hiyo aliwahi kuamka mapema ili aende kwa Mzee Nahati ili kumwonyesha kuwa ana fikra zaidi kuhusiana na kazi yao. Siku hiyo alipoamka asubuhi, alijaribu kumuita shangazi yake, kumbe shangazi naye alitoka asubuhi mapema kuelekea sokoni. Senge aliamua kuanza safari hatua kidogo kidogo akiwa na furaha kuelekea kwa Mzee Nahati, mahala kilipo kilinge chao, mahala ambapo hukutana kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa na kuondoka kwa ajili ya kutafuta riziki kwa njia yao ya kufanya maonyesho ya kiganga. Lakini Senge alipofika aliwakuta watu wengi sana kwa Mzee Nahati. Wakati anajaribu kuangaza huku na huku, akamuona shangazi yake yupo hapo katika kundi kubwa la watu wanaoshangaa. Shangazi alikuwa na mfuko mkononi, aliashiria kuwa alitoka sokoni. Senge akamsalimia shangazi yake na kumuuliza, "Shangazi, kwani kuna nini hapa?" Shangazi akamwambia, "Hapa kuna mganga anaitwa Nahati. Inasemekana kwamba mganga huyu amefariki dunia." Senge kusikia vile alishtuka sana, lakini alijikausha ili shangazi asigundue kama Senge anamfahamu huyo mganga. Shangazi aliendelea kumwambia, "Inasemekana alifariki usiku, sasa wanamtafuta mganga mwenzake, inasemekana wako wawili. Maana yasemekana kuwa usiku wa jana walikuwa wote na huyo mganga mwenzake, alipoondoka tu asubuhi ndio huyo akakutikana amefariki." Hapo Senge kusikia kuwa anatafutwa, akaona sasa hii ni kesi. Mara haukupita muda, wakati wakiendelea kuzungumza shangazi pamoja na Senge, huku watu wameendelea kujaa katika eneo la tukio, mara difenda ya polisi ikawa imekwisha kufika na askari zaidi ya watano waliokuwa katika karandinga la polisi wakashuka na kuingia ndani. Senge akiwa anazidi kutizama au kupita muda, wakatoka wakiwa na mama mwenye nyumba huku wakizungumza. Hapo Senge akawa anajificha nyuma ya shangazi, lakini lengo lake mama mwenye nyumba asije akamuona, maana namjua vema. Moyo wa Senge ulishaanza kuingia hofu na mashaka juu ya vipi itakavyokuwa. Shangazi hakujua kama Senge alikuwa akijificha. Yeye akasogea pale Senge alipokuwa amesimama. Kitendo kile kikamfanya mama mwenye nyumba akamuona Senge. Baada ya Senge kugundua kuwa mama mwenye nyumba amemuona, yeye akajifanya kuwa si yeye, akageuka na kuanza kuondoka. Akiwa anaondoka na shangazi, kumbe mama mwenye nyumba alikwisha waambia askari wawili wakamtangiza Senge mbele, huku wakimwambia, "Wewe ndiyo mganga Senge, mwenzako amefariki, tunakuomba kwa maelezo zaidi, maana mara ya mwisho yasemekana wewe ndio ulikuwa naye usiku wa jana na asubuhi kakutwa akiwa amekufa."
Maneno yale yalimshangaza shangazi. Yeye akawahi kujibu, huyu sio mganga, ni mwanangu. Mara wakati shangazi anazungumza, mwenye nyumba naye akatokea na kusema, huyu ndiye mganga mwenzake, anaitwa Mganga Senge. Hapakuwa na namna tena, ilibidi Senge kuondoka kuambatana na askari na kuelekea kwenye karandinga ya polisi, huku shangazi akibaki ameduaa, kwani hakuwahi kujua kama Senge ni mganga wa kienyeji. Wakati Senge anapelekwa kwenye karandinga la polisi, mara rafiki zake naye wakatokea na kuhoji, Senge anakosa gani? Askari mmoja akajibu, tunataka tu maelezo ya mganga mwenzake amefariki. Akitoa maelezo atakuwa huru. Hapo marafiki zake wakashangaa kwa kuwa Senge alikuwa mganga wa kienyeji bila ya wao kujua. Hapo Senge alifikiri kichwani mwake, ndipo ule msemo wa Kiswahili ukamjia, siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Siku hiyo ilikuwa ngumu sana kwa Senge, maana kifo cha mganga Nahati kilichukua umaarufu kwa muda mfupi tu. Mtaa mzima ukakusanyika na kila aliyemjua Senge alipofika pale akamfahamu Senge na siri yake ya kuwa ni mganga wa kienyeji. Ikawa wazi na kwake aliona ni kama aibu. Na zaidi ya hayo, polisi wakamchukua hadi kituoni kwa ajili ya maelezo. Lakini haikuchukua muda, aliachiwa. Na kwa kuwa mzee Nahati hakufahamika vema ndugu zake wala jamaa zake, alizikwa na manispaa, na hapo habari za mzee Nahati zikawa zimeishia hapo. Senge naye alikuwa na mawazo sana juu ya uganga. Kuna muda ambao aliamua achane kabisa na masuala ya uganga, lakini akawaza uso wake atauficha wapi ikiwa ndugu jamaa na marafiki zake wameshaifahamu siri yake. Akajipa moyo kuwa anapaswa kusimama imara na msimamo wake, kwa sababu anatafuta maisha yake na siyo ya mtu mwingine. Basi Senge akawaza ili afanye kazi yake bila bughudha yoyote, anapaswa atafute mtaa ambao yeye hafahamiki kabisa, ili aingie katika mtaa huo kama mganga wa kienyeji. Akaenda kutafuta chumba mahala alipofanikiwa kupata, ndipo akarudi nyumbani na kumweleza shangazi yake azma ya kuhama. Wakati huo shangazi alikwisha fahamu tayari nini anachokifanya Senge. Senge alimweleza shangazi yake azma ya kuhama, lakini shangazi alikuwa na swala la kumuuliza. Alimuuliza, je, unakusudia kuhamia na kuishi wapi? Senge akamjibu, nimepata chumba maeneo ya Kindai, huko ndiko ambako ninakwenda kuishi. Shangazi aliposikia ya kuwa Senge anakwenda kuishi maeneo ya Kindai, shangazi alimkataza akimwambia, usiende Kindai, ninakuasa ni bora utafute maeneo mengine. Senge alijaribu kuhoji ni kwa nini, lakini shangazi hakutaka kumweleza sababu. Alimsisitiza tu na kumwambia, Kindai hapakufai, ninakuasa usiende kuishi Kindai, bali tafuta sehemu nyingine. Senge alijaribu kumhoji sana shangazi yake amweleze sababu za yeye kumkataza kwenda kuishi Kindai, lakini shangazi alikuwa mzito kumwambia. Baada ya mazungumzo ya muda kidogo, ndipo shangazi alipoamua kumwambia, Huko unakotaka kwenda kuishi ninakuasa. Ukitaka kwenda ukaishi kule, hacha mambo yako ya uganga kabisa, kaishi kama mtu wa kawaida. Senge akamwambia shangazi yake, uganga siwezi kuacha, maana sasa ndiyo kazi yangu na sina kazi nyingine. Shangazi akamwambia, nisikilize mwanangu, nikwambie, huko unakotaka kuishi mambo yako ya uganga usiende nayo, maana huko Kindai kuna himaya ya wachawi. Senge aliposikia hivyo alimjibu shangazi yake akimwambia, pananifaa huko, itakuwa kuna watu waliologwa sana, hivyo nitapata sana wateja. Shangazi akamtizama kwa makini kisha akamwambia, nimekuonya Senge, hujaonyeka. Sasa nenda ukaishi Kindai, na huku nimekwambia kuna himaya ya wachawi, na nakufahamu kuwa wewe sio mganga bali ni tapeli tu. Nami nakwambia asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Huu ni mwisho wa sehemu ya 3 ya simulizi hii ya Mganga Feki na Himaya ya Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi hii. Ili kupata mwendelezo, hakikisha una subscribe katika chaneli yako, na kama tayari basi like. Baada ya kulike, comment kuonyesha unaipenda hadithi hii, na hadithi hii itakuwa ikikujia kila usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi na usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne. Ulikuwa pamoja nami, jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi hii siku ya Ijumaa.